Mtazamaji wa Kaskazinimix, hii hapa ni siku nyingine tena tumekutana kwenye makala. Jina langu ni Eve Christopher, lakini nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata habari na informations kibao pamoja na updates kutoka nje na ndani ya Tanzania. Sasa leo kwenye makala nataka nikuletee kitu kimoja ambacho najua pengine unakifahamu kidogo, au kama sio kidogo basi ulikuwa ukifahamu kabisa. Mamba tunamfahamu ni mnyama ambaye anaishi majini, na mamba pia ana visa vyake, ana visanga vyake, ana tabia zake ambazo wengi pengine tunazifahamu au hatuzifahamu pia. Kama ulikuwa hujui, mamba mara nyingi huwa anaigiza kama amekufa. Yaani ukimkuta nchi kavu, unaweza ukamkuta sio nchi kavu tu, hata majini pia. Wakati mwingine huwa anaigiza kama amekufa ili aweze kukamata samaki wale wakubwa wakubwa. Kwa hiyo atajifanya kama kadeshi, anadeshi hivi kama mimi nimededi bwana. Alafu baadaye kumbe samaki akipita karibu yake huyo anamkamata. So kitu kingine pia, tabia ya mamba ni ngozi yake pia ni dili sana kwa majangili hawa, kwa sababu ile ngozi ni ngumu, ngozi sijui wanaifanyia nini, lakini inaonekana watu wanamuinda sana mamba kwa sababu ya ile ngozi yake. Kitu kingine pia, mkia wake ndio huwa anautumia kujihami kama silaha akiwa nchi kavu, like labda ni kitu kinamsumbua ama vipi, mkia wake ndio unafanya sana kazi haraka kwa sababu ndo anaiona kama silaha yake. Lakini kitu cha msingi ambacho wengi pia tunakitumia, unasikia mtu anasema like ametumia sumu ya mamba huyo. So sio sumu indeed wanavyoisema, lakini mamba ana sumu kali ambayo ni nyongo. Sasa hiyo nyongo yake ndio watu wanaiita sumu, ambayo huwa inamsaidia kumeng'enya chakula, kwa sababu huwa anameza mpaka mifupa. Akikamata mnyama kama swala ama vipi, anammeza mzima mzima. So ile mifupa inahitaji nyongo kali sana ambayo itaweza kumeng'enya kile chakula. Hicho ndicho yani hiki kitu kinamuhusu mamba. Lakini mtu mwingine ambaye, I mean mnyama mwingine ambaye nataka leo tumzungumzie ni simba. Umeelewa? Sasa simba tunafahamu ni mnyama mkali, alafu ni mnyama ambaye yani binadamu ukimtishia simba huyo hapo atakimbia hatari. Yani utasema sijui kaona nini. Kwa simba anaogopeka sana kwa binadamu, lakini simba pia ana tabia zake zipo nyingi, lakini nataka nikupe kwa kifupi tu kwa sababu kuna kitu nataka nikiseme kuhusu mamba pamoja na simba. Sasa simba anaweza kutembea siku 4 hadi 5 bila kunywa maji. Yaani imagine, sisi usipokunywa maji hata siku moja kichwa kitaanza kuuma, sijui nini, utaugua ugua. Lakini simba kwake yeye fresh tu, siku 4 mpaka 5 anatembea bila hata kunywa maji, yeye wala hana tatizo lolote. Kitu kingine pia huwa anatumia masaa zaidi ya masaa 16 hadi 20 kwa ajili ya kula na kupumzika. Sasa binadamu tungekuwa hivyo, tungekuwa tunatumia siku nzima kwa ajili ya kula. Kuna watu ni wataalamu, wewe anakula dakika 5. Tena sio 5, dakika 2 sahani imeisha yote. Lakini kwa simba kwake ni tofauti, ni masaa kuanzia 16 hadi 20. Kitu cha mwisho pia ni kiumbe, kama nilivyokuambia, ni kiumbe ambaye anaogopeka sana kwa binadamu. Sasa inapokuja swala la simba pamoja na mamba, tunafahamu wote ni wanyama wakali ambao sisi binadamu tunawaogopa. In short, hata mimi pia namuogopa simba pamoja na mamba. Lakini kitu ambacho ukijui kuhusu simba na mamba, hawa ni watani. Lakini utani huo mamba ameonekana kutokuupenda kabisa, kwa sababu mara nyingi simba ndo amekuwa anamsumbua sana mamba. Ipo hivi kwenye maisha ya kawaida, pengine wewe una rafiki, ndugu, jamaa au mshikaji tu ambaye mtani mkikutana anakutania mpaka inafikia hatua unasema like, ah, kaja tena yule bwana anaanza kunitania tania. Yaani anakutania mpaka unahisi amekufika hapa, yani unasikia kuchukia, lakini ndio hivyo, ndio mshikaji wako, ndio rafiki yako, inabidi umvumilie. Sasa ndivyo ilivyo kwa mamba. Mamba muda mwingi anapotoka majini kwenda nchi kavu, mara nyingi huwa anapenda kukaa kama anaota jua hivi, na kama tunavyoonaga kwenye videos zile, anachama mdomo, nzi wakijaa na ubana. So huwa anakaa nje ya maji kwa ajili ya kuenjoy, umeona? Lakini sasa yani huwa anaomba anapotoka nje asitokee simba, kwa sababu simba anapomuona kazi yake yeye ni kwenda na kuanza kumchezea chezea tu, yani ile kwamba kumsumbua. So hicho kitu kinamkera sana mamba, na akiona hivyo anarudi zake majini taratibu. Kwa hiyo sio kwenye maisha ya kawaida tu kwamba eti wewe una mtu ambaye anakutania mpaka anakukera, lakini simba pamoja na mamba ni watani, na swala la utani mamba linamkera sana. Asante sana kwa kusikiliza makala hii, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu na usisahau kutufollow on Twitter, Instagram pamoja na Facebook Kaskazinimix. Jina langu mimi naitwa Eve Christopher, tukutane siku nyingine.